Refresh.
E bana.
Mtizi man.
Chege Chigunda, on to the next one. Project yake mpya inaitwa Walete, video moja kali kali mno. Congratulations to you. Lakini ukiangalia hiyo video pia Chege amevaa kitofauti sana humu ndani, na hapa amewajibu walimwengu ambao wanasema wenzie wengi wa TMK wamepotea kwenye game kwa sababu ya kuendekeza starehe na vilevi, ila kwa upande wake he still exist kwenye hii industry.
Hiyo comment sidhani kama mimi naweza nikaiongelea vizuri, kwa sababu mimi ninachoamini hakuna kitu kibaya kama kumuongelea mtu. Kumuongelea mtu na mbaya zaidi ukimwongelea mtu kwenye swala la kweli au la uongo, kwa wewe kujifanya unajifanya unaweza kuongelea. Sisi sio watoto wadogo, wale wenzangu sio watoto wadogo. Kwa hiyo kila mtu ana focus yake, kila mtu ana mipangilio yake, kila mtu anajua game yake anapeleka vipi. Kwa hiyo kama kuna mistake zimetokea kwa mtu yoyote kutoweza kupambana na game inavyokwenda, nafikiri hiyo ni mipangilio yake yeye na timu yake sasa. Lakini mimi nikitaka kuongelea kwamba mimi nimebaki, mimi situmiki vilevi, watu wengine wanatumia vilevi, ndio maana nimekuwa 1 2 3 4, nitakuwa sifanyi vizuri. Kwa hiyo kwa swali hilo no comment.
Mnakutana labda hivi labda kushauriana, bwana mwanangu, tupite humu kama vipi tufanye hivi ili tuzidi kusonga mbele zaidi.
Mimi muda sijakutana na watu, lakini nilikutana na Juma Nature tukafanya hadi kazi ile ilitoka kucha, basi since when mpaka sasa hivi sijaonana naye.
So far mapokezi ya Walete unayonaje?
Babu kubwa mimi Walete naisikia kila kona inalia tu. So unajua ngoma zangu mimi hazilipukagi yani. Inaenda taratibu afu kisha kukaa na kukaa milele.
So far umepinduka sana mzee, kuanzia kwenye mimi kwanza nilivyokuwa naangalia muonekano namna ambavyo umevaa, bwana huyu ni Chege huyu. Mbona umepinduka sana, maguo fulani ya tofauti, ili video fulani hivi ya tofauti, na vitu kama hivyo. So far nini ambacho kimekusukuma ukasema this time nataka kupinduka?
Nimesukumwa na director. Director alivyokutana na mimi aliniambia ili nifanye na wewe kitu cha kwanza lazima unisikilize ninachokitaka. Nimeusikiliza wimbo, kwa hiyo nahitaji nipate muonekano wako mwingine tofauti na vile ambavyo watu wanajua. Sio kitu kipya, lakini ukifanya wewe itakuwa kipya kwa sababu hujawahi kufanya. Nikaona sio kitu kibaya kwa sababu ni art na ile kuvaa ni art pia. Nikaona vinaendana, tunapiga tunaondoka.
Ehe, hapo hapo kuhusu Juma Nature. Thank you very much umemleta kwenye mada. Sasa tutataka tujue kuhusiana na zile project ambazo mlikuwa mfanye, nyingine mlizokubaliana mtoe hamjatoa mpaka sasa, na kama unavyosema hapo hamjakutana muda kweli, kuna tatizo lolote?
Makubaliano hayo ni ya mtu na mtu kuamua tu. Mimi naweza nikaamua nikafanya au nisifanye, au yeye akafanya au asifanye, lakini hatuna mkataba eti kwamba lazima tufanye. Hiyo sio kweli.
Nini ambacho kimeweka mbali?
Mipango yangu ni mingi sana, niko speed yani kama umeme yani. Na nakimbia yani, niko speed wewe mimi wewe. Yeah.
Na mnawasiliana?
Sasa tunawasiliana kuhusiana na nini yani?
Si kasi ya kazi sasa.
Hatufanyi kazi pamoja. Sasa tunawasiliana kuongelea kazi gani? Hamna kazi ambayo tunafanya. Ingekuwa kuna kazi tunafanya tungewasiliana. Wakati tunafanya project ya Kucha tulikuwa tunawasiliana sana kwa siku mara 8, mara 10, eh? Lakini hatuna project tunayoifanya. Sasa sidhani kama kuna sababu ya kupiga tu simu labda umeshindaje? Umeamkaje? Eh?
So wewe na Nature ni watu fulani ambao hamwasiliani mpaka itakapotokea kazi, bwana Nature kuna hili na hili ndio hiyo basi.
Hapo sasa unashindilia msumari kwenye zege hapo.
Hamna hata ule ushikaji yani.
Unashindilia, yani unajazia. Hapo unajazia kokoto, unaweka na simenti, yani unajaza vitu yani.
Watu wanatamani kujua.
Yani mzito.
Watu wanatamani kujua.
Hamna mzigo mzito. Nature ni nature, Chege ni Chege, we are friends forever.
Ni washikaji forever.
Yeah man, yeah man.
Lakini pia Chege amemkingia kifua Mkubwa Fella hapa na kuwajibu walimwengu na baadhi ya wasanii wanaosema kwamba Mkubwa Fella eti mnyonyaji, especially akiwa anasimamia wasanii wake.
Afu mimi mwenyewe sisikii muhusika yani. Afu mimi mwenyewe muhusika hajawahi kunyonya. Eh? Ujue msanii bwana akianza kupoteana, msanii akipoteana, vitu vikipungua katika upande wake, lazima atafute njia ya kuongea. Lazima atafute kitu cha kuongea ili ionekane labda kuna tatizo la management ndio linafanya yeye anakwama. Lakini kuna management zingine ziko strong, msanii anakuwa haendi sawa na management yake, Katika kutoka kuwaridhisha mashabiki zake, anatafuta sababu yoyote ya kusema ili aweze kueleweka, kwa sababu unavyojitoa sehemu ujue umeshatengeneza mlolongo wa mashabiki kutokana na group lenu lilivyo na power yake na nini. Unavyoenda mwenyewe kuanza kutafuta watu wapya, pale kuna ugumu. Lazima utafute kutia huruma kwa wananchi ili waone, bana itakuwa kule wanamnyonya, na wale kule watu wa nyuma ya kamera ujue. Mtu kama Fella siku hizi ndo anaonekana sana. Alikuwa mtu wa nyuma ya kamera. Kwa hiyo wewe ukiongea kama star utasikilizwa wewe, kwa sababu watu wanakuona kwenye makamera, ma TV kila siku. Yule wa nyuma ya kamera kule naye anakuwa na yake, naye akiamua kuyatoa wananchi watakuchukia. Kwa hiyo watu wanaamua kukaa kimya. Kwa hiyo usiseme tu management mbovu, inawezekana na wewe mwenyewe msanii mbovu vile vile. Yeah. Mimi sijaona ubovu wa Fella, sijaona unyonyaji wa Fella. Mimi sijawahi kuacha kufanya kazi na Fella. Sitegemei kuacha kufanya naye kazi. Kwa hiyo basi mimi atakuwa shaninyonya sana, kajenga magorofa Temeke huko.
So mpaka leo ni moja kati ya watu ambao unafanya nao kazi.
Kabisa 100%.
Refresh.